Kwa mumeo. Lakini mwanaume, hakikisha mke wako hawi chombo. Mke wako ni mwenzi wako mnayeshikana mikono kuelekea mbinguni. Mpende mke wako kama neno la Mungu linavyoagiza. Mpende mpaka mwenyewe ajue. Yaani mpende mpaka yeye afanye nini? Mwenyewe ajue. Unarudi kutoka huko ulikotoka, umerudi mapema. Unaona dhambi gani kumwambia mke wako, ngoja nikusaidie kuogesha watoto mke wangu? Tena vitoto vyenyewe vya kiume, mbona usiogeshe mke wangu? Tutachelewa maandalizi ya Sabato, lete nguo nikanyooshe kabisa. Unachukua nguo za mkeo, nguo zako za watoto unanyoosha baba, unamsaidia. Yani msaidie, yuko jikoni anapika, eh? Kisu kimemkata, mama yangu we, kisu kimenikata. Na wewe uwege unashika vizuri kisu iko. Hey, hapa mama anaona kweli hapa sina mtu. Lakini baba, unaonaje baba akija anasema umejikata hapa mke wangu, pole sana, pole pole, hiki kisu kikali, ngoja nikalete plasta. Mwanamke anasema napendwa, lakini mwanaume mwingine anasema ndio wanawake wenyewe huo. Hey, hivyo hivyo. Yaani mkatili baba, mkatili. Mwanaume ana masuti tele, mke wake ana vinguo viwili. Jamani, mwanamke akipendeza si sifa yako mwenyewe. Na ndio maana wanaume wengine hata kuongozana na mkewe hataki. Tanguliamo nakuja. Mimi ingekuwa ni mimi sitangulii. Na ninavyopenda kushika mkono mume wangu, na kushika mkono tuongozane, na miserembwende yangu na we na suti yako, tuone sasa. Jamani, mwanamke ni ua, ni ua lako, litunze. Hata Waswahili wana msemo walisema, nitunze nipendeze, waigizao wasiweze. Mbona usitunze mke wako? Umetoka huku umepata kitu hapo, si unampelekea mke wako? Lakini wewe una kazi ya wewe tu kujiangalia, na mke anazeeka, umri bado. Haya, fariji hiyo, kumfariji mume tunaisoma wapi? Mwanzo 24:67. Mwanzo 24:67. Ayubu 2:9. Ayubu alishindwa mke wake kuwa mfariji wa Ayubu. Akamwambiaje mumewe? Mkufuru Mungu ufe. Wanawake wengi tuko hivyo, sisi sio wafariji wazuri, lakini basi Mungu anatutaka tuwe wafariji kwa jambo lolote. Ugonjwa umeingia kwa mume wako, mfariji. Huu ugonjwa si ndio ulimuuaga mjomba wangu? Kwa hiyo una maana na mumeo naye atakufa, si ndio? Mfariji, huu ugonjwa mbaya sana huu. Yaani inamaanisha anakufa au? Mfariji, kwa sababu kwa kawaida unajua hata magonjwa mengi yanayoua watu wanakufa tu hapa kisaikolojia.